Tumekuwa na mafunzo kwa muda wa siku 8 zilizopita. Mafunzo haya kama tulivyosema yalianza siku ya Alhamis ya tarehe 18 na mpaka hii leo tarehe 25 tunapohitimisha ndio tunahitimisha mafunzo haya. Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri sana kwa mafunzo haya, ikizingatiwa kuwa mafunzo haya pia yameshirikisha wanamichezo wenye ulemavu kutoka Zanzibar na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Hatukufanya tu kwa Dar es Salaam peke yake, lakini tumejaribu kuchanganya changanya, kwa maana mafunzo haya yanalenga kuwawezesha wanamichezo, lakini baada ya mafunzo na wenyewe pia wanaenda kuwa wakufunzi, kwa maana kwenda kufundisha wengine, tunasema trainer of trainee. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana. Mimi kibinafsi nimeridhika sana, nimefurahi sana hasa kwa kile ambacho ndugu yetu Miani Absar ambacho ameweza kukitoa kwa muda wa siku 8 zilizopita. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana hapa uwanja wa Mkapa, na kwa kweli niseme tu kwamba yale mambo mazuri yote ambayo tunatarajia kuja kuyapata kwa siku za mbele, kwa kweli yanaanzia hapa na ninaamini kwamba yameshapatikana, na mimi naamini baada ya mafunzo haya tutaenda kuwa na kitu kikubwa sana, kwa kuwa kama nilivyosema kuna mambo mawili yamepatikana hapa. Yamepatikana taaluma kwa wachezaji, lakini hao hao na wenyewe pia wamekuwa wakufunzi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Wengi wamekuwa wakipata tu mafunzo kama wachezaji na wanaenda kucheza, lakini hapa ni wachezaji pamoja na makocha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Naamini kwamba ukishakuwa na mambo hayo mawili ni rahisi pia hata kushinda, ni rahisi hata pia kuleta medali katika nchi yetu.
Ni kozi ambayo ni muhimu kwa mtu ambaye wa kawaida, lakini mwanamichezo yoyote, mwanamichezo ambaye mlemavu na mwanamichezo yoyote ambaye sio mlemavu. Kwa hivyo kwanza ni furaha yangu ya pekee kwamba nimeweza kufuzu kozi hii na kupata maksi za juu kabisa. Hiyo ni furaha pekee yake, kwa sababu sasa hapa nimeshakuwa mkufunzi na nimejifunza mengi katika maisha ambayo itaweza kuniongoza mimi, lakini pia nitaweza kuwasaidia Watanzania wenzangu ambao wako kwenye michezo na wale ambao hawako kwenye michezo, kwa sababu kozi yenyewe ilikuwa inaitwa trauma management au msongo wa mawazo au msongo wa akili kwa mwanamichezo au mtu yoyote ambaye yupo au hayupo kwenye michezo. Kwa hivyo hii haihusu walemavu peke yao, lakini kila mtu ambaye anahusika na harakati. Kwa hivyo ni kozi ambayo ni muhimu sana. Pia ningependa kumshukuru mkufunzi wetu ambaye ni Absar na wale wote ambao tumeshirikiana kushiriki katika michezo hii, na pia kuwashukuru Tanzania Para Table Tennis na Chama cha Taifa cha Tanzania Table Tennis kwa kuweza kunufaisha kozi hii kufanyika, na hili ni furaha kubwa pekee yake. Lakini pia ningependa kutoa ushauri au kutoa wito kwa serikali pia kutusaidia sisi walemavu kuungana chini ya mlengo au mwamvuli wa umoja ambao utaweza kutushirikisha wanamichezo wote kupitia TPC, ambayo at least haina wajumbe katika michezo ambayo inafanyika hapa Tanzania, kwa mfano para table tennis, tennis ambayo nimekuwa naongea nao, basketball. Kwa hivyo ingekuwa kila chama kinatoa mjumbe wake kuingia kwenye TPC, ambayo ingeweza kutusaidia sisi wote tukawa chini ya mwamvuli moja na tungeweza kusaidiana wote kwa pamoja na wote tukanufaika kwa pamoja.
Tumejifunza kozi ya trauma inayosaidia wanamichezo kuondokana na kiwewe, naweza nikasema hivyo, na kiwewe katika maisha ya kila siku, kwa sababu michezo inaweza ikamfanya mtu awe na furaha, michezo inaweza ikamtoa mtu katika hali tuseme kama ya kutengwa, anaweza akajifeel kwamba yuko, anaweza akahisi kwamba yuko pamoja na wenzie, anaweza akafanya kitu ili kuweza kuondokana na hiyo hali ya trauma. Pia kama mnavyoona kwenye hii camp yetu, wasichana tuko watatu. Ningetamani sana kuona watu wenye ulemavu kuendelea zaidi ili tuweze kujikwamua na michezo, na kama mnavyojua michezo ni ajira.
Kwa hiyo sisi watu wenye ulemavu tusijiweke kwamba hatuwezi au watu labda nikasema wanaume peke yake wanaweza. Sisi walemavu tunaweza, na hasa wanawake tuna fursa nyingi sana katika michezo. Maybe wangekuja hapa nao wangepata hiyo elimu ya trauma, na pia weza, mimi na pia wanaweza wakawafundisha wengine. So mimi kama Pendo James ninaenda kuwa balozi kwa wengine, nitawatoa katika zile fikira zao za kwamba hawawezi kwa namna moja ama nyingine, na nitawawezesha ili waweze kufikia malengo yao kwa hii kempu niliyopata.
Mi binafsi nimeenjoy, kuna mafunzo nimeyapata, pia nimepata certificate ambayo itanisaidia mimi hata kwenda kufundisha na wengine ambao bado hawajaujua huu mchezo wa wheelchair table tennis. Pia mafunzo haya yanahusisha hata kwa watu wengine ambao sio wa wheelchair, hata mwanamichezo mwingine pia naweza kumfundisha huu mchezo, namna ya kucheza, hata namna jinsi ya kufanya vizuri.
In this program, we combine the table tennis with the life skill, which is mental health. So here in last 7 days, we did a program in which we work on the professional table tennis skills, as well as they learn how they can get empowered, they can be well, what is their mental health, how they can overcome their trauma and play the sports. So basically, this is not only the sports program, we are building the champions, which will be empower the whole community. They are the 16, they are the less, but each 16 will be becoming the leader in their community and the lead their community, and hope so the thing what did we just right here will be the sustainable, and they will be the heroes of their nation.